Wakristo wengi wamekuwa wakinunua nyama kwenye mabucha, na asilimia ya mabucha mengi yana nyama nyingi ambazo zimechinjwa zikiangalia kibla.
Vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Tukiwa na Wakristo tunaowaelekeza tu msile nyama, msile nyama, msile nyama, hatuwaambii acha uzinzi, acha umalaya, acha kuvaa vibaya, acha tamaa mbaya. Hao watu wanajitenga na nyama, ila wanavaa vitu vya umalaya, au hata wakila kile walichochinja wao ni kichafu. Yaani mtu akishakuwa na maisha machafu hakuna kisafi kwake. Maadamu huyu mtu ni mzinzi, hata achinje kuku mwenyewe, huyo kuku ni mchafu, kwa sababu maandiko anasema hakuna kilicho kisafi kwa hao walio najisi. Wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani. Mstari wa 5, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba. Kwanza nianze kuchambua ibada ya sanamu ni nini kibiblia. Ibada ya sanamu ni nini? Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndio ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Ya haleluya, mtu wa Mungu. Leo kwa upole na kwa hadhari kubwa nataka nimweke sawa Mchungaji Obedi Katunzi. Kwanza tamani sana ni wajulishe wote ambao mnanifuatilia kwamba mimi si adui wake. Heshimu sana kazi yake, heshimu yale anayofanya, lakini maeneo ambayo atakuwa akifanya kwa namna ambayo inaweza ikawa inapotoa kidogo maana ya Biblia ilivyotaka mambo yawe, naweza nikatumia nafasi hiyo kumweka sawa. Basi unaweza ukasikiza kwa dakika chache uone kwa chache yale anayoelezea kile ambacho nitakichambua.
Bucha na asilimia ya mabucha mengi yana nyama nyingi ambazo zimechinjwa zikiangalia kibla, iwe ni kuku, iwe ni nyama ya mbuzi, iwe ni nyama ya ng'ombe, zimeangalia kibla, yani zimetoka katika ibada ya miungu. Na tunajua kwamba Biblia inatuonya sana sisi Wakristo tusile nyama au tusile chakula chochote kinachotoka katika miungu. Na nataka nikusomee maandiko machache ili uweze kuona kile ambacho Roho wa Mungu alikuwa akitufundisha. Ukisoma katika ile Matendo ya Mitume 15 na ule mstari wa 29, nasema yani mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Matendo ya Mitume nasema yani tujiepushe na vitu vilivyotolewa katika ibada ya sanamu. Anasema na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Mara nyingi vyakula katika ibada ya sanamu vimekuwa vikihusishwa na uasherati sana, uasherati sana. Mkijizuia na hayo, Biblia inasema tukijizuia na hayo mtafanya vyema. Nukta. Mkijizuia na hayo mtafanya vyema. Maana yake kuna watu ambao kwenye maisha leo Wakristo wengi hawafanyi vizuri katika kumwamini Kristo vizuri kwa sababu ya vyakula. Vyakula vinaweza vikasababisha pia na kukuletea madhara ya wewe ya kuto kufanya vyema katika njia zako.
Unajikuta kuna vitu ambavyo unatamani uvifanye lakini inashindikana. Umemaliza kula unalala.
Unaweza ukawa umesikiliza. Mchungaji, umefafanua hoja ya kula nyama zinazochinjwa na Waislamu kwenye mabucha, hasa nyama za ng'ombe, na kwamba zimetolewa ziwe ibada ya sanamu, na ni kwa sababu hiyo Mkristo au aliyeokoka hatakiwi kula kwa sababu nyama hizo zitampelekea asitende vizuri ama zitamtia unajisi. Kitu ambacho umekielezea hasa ni kuto kutenda vizuri, nyama zitaathiri maisha yake ya kiroho. Naomba nianze na maandiko ambayo umeyasoma. Matendo ya Mitume 15:29 anasema, yani mjiepushe na nyama, jiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, jiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu, na damu na nyama zilizosongolewa na uasherati. Ukijizuia nayo mtafanya vema wa salama. Nataka nichambue kitu hapa. Kwanza kuna kitu kimeandikwa, mjiepushe na vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Hivi vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu ni vipi? Ni vipi? Ni vitu vya aina gani? Tukitoka hapo, lakini pia kuna kitu kimeandikwa hapa kwamba mtafanya vema, mtafanya vema. Tukitoka hapo twende kwenye hiyo waraka wa kwanza wa Korinto 10, waraka wa kwanza kwa Korinto 10 ambayo anachambua kitu cha aina hiyo hiyo, mstari wa 23. Anasema hivi, vitu vyote ni halali bali si vyote vifaavyo. Vitu vyote ni halali bali si vyote vijengavyo. Mimi nimeanzia nyuma kidogo. Paulo anazungumzia vitu vyote ni halali, si vyote vifaavyo. Ni kama ulivyofafanua mchungaji, mtu asitafute faida yake mwenyewe bali ya mwenzake. Kila kitu kilicho sokoni, 25 hiyo, kuleni bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. 26, maana dunia ni mali ya Bwana na vyote vijazavyo, na mtu asiamini akiwaalika nanyi mnataka kwenda, kuleni kila kitu kiwekwacho mbele yenu bila kuuliza uliza kwa ajili ya dhamiri. 28, lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile, kwa ajili yake yeye aliyoonyesha na kwa ajili ya dhamiri. Nami nasema okay, kwa ajili ya dhamiri. 29, nasema dhamiri, lakini si yako bali ya yule mwingine. Maana kwa nini uhuru wangu uhukumiwe na dhamiri ya mtu mwingine? Kwa nini uhuru wangu uhukumiwe na dhamiri ya mtu mwingine? Manake ni kweli mimi niko huru, lakini mwingine dhamiri yake inahukumika kwa sababu ya kile ambacho nimekifanya. Tukitoka hapo hapa, ukumbuke kuna kitu cha muhimu sana ambacho Biblia imekiandika au imekielezea kwamba lakini mtu akiwaambia. Sasa hapa kuna kitu cha muhimu sana kimeelezewa kwenye Wakorintho kwanza 10 kwamba lakini mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile. Mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile. Sasa hapa ni mtu akiwaambia kitu hiki kimetolewa kiwe sadaka, msile. Swali ni, nyama tunazonunua mabuchani ndio nyama zilizotolewa sadaka, au kwa sababu ndio zilichinjwa kuelekea kibla na ni imani watu wamezitamkia, sio maneno au dua mbalimbali, ndio tayari zimeingia kwenye kundi la zilizotolewa sadaka? Tumalize na andiko la Ufunuo wa Yohana 2:20. Tumalize na ile andiko la Ufunuo wa Yohana 2:20 ambalo nadhani ndio andiko la mwisho umelisoma. Ufunuo wa Yohana 2:20 nasema hivi: lakini na neno juu yako ya kwamba wamridhia yule mwanamke Yezebeli, yeye ajiitaye nabii, wa kufundisha watumishi wangu na kuwafundisha watumishi wangu na kuwapoteza ili wazini na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Wazini, lakini mbili, na kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Kitu ambacho Biblia imekataza hapa, imekataza kula vitu vilivyotolewa sadaka kwa sanamu. Sasa nataka kwanza nianze kuchambua ibada ya sanamu ni nini kibiblia. Ibada ya sanamu ni nini? Tuanzie Wagalatia 5:19. Wengi mmelizoea hili andiko pale katika Wagalatia. Ibada ya sanamu ni nini? Biblia inatambua ibada ya sanamu kwa nini? Katika Galatia 5:19 anasema hivi: basi matendo ya mwili ni dhahiri, ndiyo haya: uasherati, uchafu, ufisadi, ibada ya sanamu, uchawi, uadui, ugomvi, wivu, hasira, kuna fitna, faraka, uzushi, husuda, ulevi, ulafi na mambo yanayofanana nayo. Katika hayo nawaambia mapema, kama nilivyokwisha kuambia, kwamba watu watendao mambo ya jinsi hiyo hawataurithi ufalme wa Mungu. Sasa watu hawa tunaowalea tunataka waurithi ufalme wa Mungu, kwa wanatakiwa wajitenge na ibada ya sanamu. Lakini ibada ya sanamu ni nini? Kolosai, twende kwenye Kolosai, Wakolosai 3 mstari wa 5. Basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Narudia tena ile andiko, basi vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati, uchafu, tamaa mbaya, mawazo mabaya na kutamani, ndiyo ibada ya sanamu. Kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Ukisoma ile andiko vizuri utagundua kuna vitu mwanadamu, mtu aliyeokoka, asipovishika, ghadhabu ya Mungu inakuja kwa sababu ya vitu hivyo. Vipi? Vifisheni viungo vyenu vilivyo katika nchi: uasherati. Uasherati umetajwa hapa. Baada ya hapo umetajwa uchafu, imetajwa tamaa mbaya, na imetajwa mawazo mabaya na kutamani. Ndiyo ibada ya sanamu ambayo kwa ajili ya mambo hayo huja ghadhabu ya Mungu. Fuatilia Sodoma na Gomora, fuatilia nyakati za Nuhu, ujue kwa nini ghadhabu ya Mungu ilishuka. Vitu hivi utavikuta. Uasherati utaukuta, sodomalization, ushoga utaukuta, uzinifu utaukuta, tamaa mbaya utaikuta. Ndivyo vitu ambavyo vilikuwa ni Mungu anashusha ghadhabu yake, haikuwa ni nyama. Naongea nini hapa? Naongea kwamba focus ya mtu aliyeokoka. Unajua mtu anaweza akawa anatumia nguvu kubwa kujitenga na nyama ya ng'ombe, wakati alitakiwa atumie nguvu kubwa kujitenga na zinaa au tamaa mbaya. Mwisho wote huyu mtu anakuwa anawekeza nguvu eneo ambalo hakutakiwa kuwekeza nguvu, kwa sababu Biblia imeweka wazi ghadhabu ya Mungu huwa inakuja kwa sababu gani, na vitu vile ambavyo ghadhabu ya Mungu huwa inakuja kwa sababu ya hivyo, ndivyo vitu ambavyo mtu aliyeokoka alitakiwa aviwekee umakini mkubwa, kwamba nijitenge na vitu 1, 2, 3, kwa sababu ghadhabu ya Mungu huwa inakuja kwa sababu ya vitu hivi. Sasa nimekuelezea ibada ya sanamu ni nini, lakini nikwambie jambo lingine la muhimu sana hapo kuhusiana na kutenda vema. Mchungaji alikuwa anafafanua kutenda vema kwamba kijitenga na nyama zilizotolewa sadaka, zilizosongolewa, mtatenda vema. Kutenda vema ni nini? Je, Biblia inaelezeaje kuhusu kutenda vema? Tuanzie kwenye Mwanzo. Tuanzie kwenye Mwanzo ambapo pia naelezea, kuna kitu nakielezea hapa ni kuhusiana na hukumu ya Mungu. Je, Mungu kweli atawahukumu watu kwa sababu tu wamekula nyama za mabuchani zilizochinjwa na Waislamu? Katika Mwanzo 4 nianzie mstari wa 6. Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vema hutapata kibali, usipotenda vema dhambi iko inakuotea mlangoni.
nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde. Kwamba kinachohitajika kwenye maisha ya imani ni kutenda vema. Ukitenda vema utapata kibali. Na mchungaji umeelezea andiko la Marko 7 ambalo Yesu alikuwa anaeleza hapa kuhusiana na kimuingiacho mtu na kimtokacho mtu, katika Marko 7 mstari wa 21 au nianze 20. Akasema, kimtokacho mtu ndicho kimtiacho unajisi, kwa maana ndani ya mioyo ya watu hutoka mawazo mabaya, ambayo kule kwenye Wakolosai ghadhabu ya Mungu huja, mawazo mabaya yapo. Uasherati kwenye Wakolosai huko, wivu, uuaji, uzinzi, ambao vyote vinatokana na tamaa. Wivu unatokana na tamaa, uuaji ni tamaa. Katika Mithali anasema, Mithali 1 pale, ndivyo zilivyo njia zao wao walio wenye tamaa ya mali, huondoa uhai wao walionayo. Kwa uuaji, kuondoa uhai wa aliye na mali ni unatokana na tamaa ambayo kwenye Wakolosai iko. Uzinzi, tamaa mbaya, ukorofi, hila, ufisadi, vyote vinatokana na tamaa. Ufisadi, kijicho ni tamaa hivyo, matukano, hizo zote zinatokana na tamaa, kiburi, upumbavu. Haya yote yaliyo maovu yatoka ndani, nayo yamtia mtu unajisi. Sasa huu unajisi ambao Yesu anauzungumzia hapa ni unajisi usiotokana na chakula. Na kuhakikishia, kula chakula cha aina yoyote, kama tu njia zako hazimlingani Bwana daima, haya mambo yatatoka moyoni mwako. Hata usipokula hiyo nyama iliyochinjwa na Waislamu, kama tu njia zako hazijamlingana Bwana, haya mambo yatatoka moyoni mwako. Maana yangu ni nini? Msisitizo wetu mkubwa usiwe kwenye nyama zilizochinjwa na Waislamu, kwa sababu nyama hazina shida yoyote. Nitakusomea maandiko mengine mengi huku mbele utanielewa. Nyama hazina shida yoyote. Shida ni kwa huyu mwanadamu anayekula hizo nyama. Haya, nitoke hapo nielezee kwanza kutenda vizuri. Nitakuja kufafanua kuhusiana na nyama hazina shida yoyote. Kutenda vizuri. Nitoke kwenye Mwanzo twende kwenye kanuni ya kutenda vizuri ikoje. Yesu aliishi duniani, Yesu alitembea duniani, Yesu alikuja kuweka njia ya wanadamu kuishi. Yesu alikuja kuweka lifestyle ya wanadamu kuishi. Yesu yeye kama yeye hakuwahi kuambia wanafunzi wake wajitenge na chakula chochote. Kwa nini? Yesu alikuwa anajua kuna maisha ukiyaishi, wala unajisi wa mtu hautokani na aina fulani ya chakula. Na aina kama ya mafundisho, jitengeni na nyama na nini, ni mafundisho ambayo yanaweza akaleta udini na uhasama ambao hauna sababu, wakati mwanadamu kabisa kabisa alitakiwa afocus, atazame, aangalie sana kutenda alivyotakiwa kutenda. Sasa nikusomee kidogo hapa katika Yohana 14:6. Tusomee kidogo Yohana 14:6 anasemaje? Anasema Yesu akamwambia, mimi ndimi njia na kweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Mtu haji kwa Baba ila aishi kama nilivyoishi mimi. Yeye mwenyewe Yesu aliishije? Ibrania 4:15. Ibrania 4:15. Yeye mwenyewe Yesu aliishije? Ni mtu aliyeishi duniani, lakini yale aliyokuwa anayasema kwamba yalikuwa yanatoka kwenye mioyo ya watu, yeye ndani yake hayakutoka. Kwa nini hayakutoka? Ibrania 4:15. Kwa kuwa hamna kuhani mkuu asiyeweza kuchukuana nasi katika mambo yetu ya udhaifu, bali yeye alijaribiwa sawa sawa na sisi katika mambo yote bila kufanya dhambi. Nini kilipelekea Yesu ajaribiwe bila kufanya dhambi? Yaani tamaa mbaya haikunenwa juu yake, uzinzi haukunenwa, si ufisadi, ulafi na mambo mengine mengi yanayofanana nayo hayakunenwa juu yake. Alikuwa na maisha gani? Nyuma yake utakuta maombi. Ibrania 5:7 hapa utasikia anasema, yeye siku hizo za mwili wake alimtolea yule amwezaye kumwokoa na kumtoa katika mauti. Maombi na dua pamoja na kulia sana na machozi, akasikilizwa kwa jinsi alivyokuwa mcha Mungu. Maana yangu ni kwamba focus yetu kubwa kwa watu tunaowaongoza isiwe kujitenga na nyama zilizochinjwa na Waislamu. Focus yetu kubwa iwe watu wawe na mwenendo wa kujitenga na maovu. Nyama hazitamwingiza mtu jehanamu. Na kuhakikishia mchungaji, wewe mwenyewe umesema kwamba mkijitenga na hivyo mtatenda vizuri, lakini mimi nikwambie mchungaji ya kwamba kinachopelekea mtu awe mvivu wa maombi sio nyama alizokula. Na kuhakikishia sio nyama, ni yeye mwenyewe ni mvivu, yeye mwenyewe hajajiweka kwenye nidhamu, kwenye discipline. Lakini nyama haiwezi ikamtia mtu unajis kiwango cha kusema huyu mtu asiabudu au huyu mtu ashindwe kuomba, awe mvivu. Unajua nyama imemwathiri kiroho. Hapana, hapana mchungaji, ni uholela wa maisha. Ngoja nisome maandiko mengine hapa katika Yohana 15:15, Yesu anawaambia wanafunzi wake hapa, yani nataka ufahamu nini kinachofanya mtu awe najisi. Yohana 15:5, mimi ni mzabibu nanyi ni matawi, akae ndani yangu nami ndani yake, huyo huzaa sana, maana pasipo mimi ninyi hamwezi kufanya neno lolote. Kwa sehemu kubwa kinachopelekea Wakristo wawe na maisha ya uholela, hawakai ndani ya Yesu, hawana maisha ya kuwa na nidhamu ya kujiingiza ndani ya Yesu, hawana maombi ya kila siku, hawana ibada za kila siku, hawasomi Biblia kila siku. Na kuhakikishia mtu ambaye ana maisha ya uholela haombi, hasomi Biblia, hafungi, hafanyi ibada, lakini huyu mtu unamwambia jitenge na nyama iliyochinjwa na Waislamu, atajitenga na nyama, ila bado atajaa tamaa ya zinaa, bado atakuwa muongo, bado atakuwa mwizi, kwa sababu nyama, kujitenga na nyama sio kitu kitakachofanya ushinde uovu. Nyama sio kitu kinachomtia mtu unajisi. Unajisi unatokana na vitu vichafu vilivyojaa ndani yake, ambavyo ili vitoke inabidi mtu huyu awe na maisha ya kukaa ndani ya Yesu. Mathayo 26 mstari wa 41. Mathayo Mtakatifu 26 mstari wa 41. Tuone hapa Yesu anavyozungumza. 26:41, kesheni muombe, kesheni muombe. Yesu anawaambia kina Petro, kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu. Kuingia majaribuni manake nini? Ni kwamba hakuna level ya kiroho ambayo mtu hatajaribiwa. Hata wewe mchungaji unajaribiwa, ila hauingii kwenye majaribu kwa sababu una nguvu, una neema ya Mungu, una kitu kinachopita nguvu ya lile jaribu, kwa sababu mtu hawezi akauteka ufalme isipokuwa ana nguvu kuliko ule ufalme. Kwa maana hiyo, ili usiingie kwenye jaribu fulani, usiingie kwenye tamaa, usiingie kwenye uzinzi, unatakiwa kuwa na maisha yatakayokufanya uishinde tamaa. Ni maisha yapi? Unatakiwa kuwa na nidhamu ya kuomba. Luka 18:1, imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Haijalishi kuna hali gani, kuna mazingira gani, kuna nini kinaendelea, kuna kazi gani unazo, kuna ubize gani, imewapasa kumwomba Mungu. Nidhamu ya wewe kuomba kila siku ndio itakayokufanya ujitenge na matendo na maisha yatakayokutia unajisi. Lakini nakuhakikishia, ukiacha kula nyama za buchani, hauombi kila siku, haufungi angalau mara mbili mara tatu kwa wiki, hausomi Biblia, hauna nidhamu ya kupatikana kanisani, umejitenga na nyama, ila unajiexpose, unakaa popote, unakaa karibu na mabinti malaya, una chat chochote, nakuhakikishia tamaa utakuwa nayo, na sio tu tamaa, na kuzini utazini. Sasa nitoke hapo, niendelee kufafanua kwamba kutenda vema ni nini. Kutenda vema ni discipline. Kutenda vema ni nidhamu anayotakiwa awe nayo Mkristo. Kutenda vema hakutokani na mtu Kula nyama au kutokula nyama, yaani ule nyama usile nyama, usipokuwa na nidhamu fulani hautatenda vema. Waefeso 4:17. Waefeso 4:17, nisome hapa Efeso 4:17. Efeso 4:17 anasemaje? Basi nasema neno hili tena, nashuhudia katika Bwana tangu sasa, msienende kama mataifa wanavyoenenda katika ubatili wa nia zao, bali akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kujifanyizia kila namna ya uchafu kwa kutamani. Unaona kitu kinachokataliwa hapa ni kutamani. Sasa bali ninyi sivyo mlivyojifunza, sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlimsikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika yeye, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza utu wa zamani ulioharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe wapya katika roho na nia zenu, mkavae utu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Basi 25, basi uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu. Uvueni uongo mkaseme kweli kila mtu na jirani yake, kwa maana tu viungo, kila mmoja kiungo cha mwenzake. Muwe na hasira ile msitende dhambi. Sasa mwisho yote utakuta kuna vitu hapa ambavyo Biblia inaelezea. Ukiendelea mbele Efeso 5 kianzia mstari wa 3, lakini uasherati usaje kwenu, uasherati usaje kwenu kamwe, wala uchafu wote. Unajua mtu akisema uasherati ustajwe, maana yake lazima uwe na lifestyle itakayopelekea watu wanaona wewe haufanani na huo uasherati, wala uchafu wowote wa kutamani kama iwastahivyo watakatifu, wala aibu, wala maneno ya upuzi, wala ubishi, hayo hayapendezi, bali afadhali kushukuru. 5, maana neno hili mnalijua hakika, ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu. Ameelezewa tena hapa mwabudu sanamu. Hakuna ya kwamba hakuna mwasherati wala mchafu wala mwenye tamaa ndiye mwabudu sanamu aliye na urithi katika ufalme wa Kristo, aliye na urithi katika ufalme wa Kristo na Mungu. Mtu asiwadanganye kwa maneno yasiyo na maana, kwa kuwa kwa sababu ya hayo hasira ya Mungu yawajia wana wa uasi. Kwa mambo ambayo hasira ya Mungu inawajia wana wa uasi, ndio mambo ambayo tuliokoka tulitakiwa tujitenge nayo sana kuliko nyama. Sasa nimaliza kusema hivi, ghadhabu ya Mungu inakuja kwa sababu ya matendo mabaya wanayotenda watu, sio kwa sababu wamekula nyama iliyochinjwa kuelekea kibla. Hapana. Nikusomee maandiko, nianze na Tito 1:15. Nikiwa naelekea kumaliza Tito 1:15. Kusomee maandiko kwamba ghadhabu ya Mungu inakuja kwa sababu ya matendo mabaya wanayokuwa wanatenda watu, au maisha ya dhambi wanayokuwa wanaishi watu, wala sio kwa sababu wamekula nyama iliyoelekezewa kibla. Tito 1 mstari wa 15 anasema hivi, vitu vyote ni safi kwa hao walio safi, lakini hakuna kilicho safi kwao walio najisi, wasioamini, bali akili zao zimekuwa najisi na nia zao pia. Wanakiri kwamba wanamjua Mungu, bali kwa matendo yao wanamkana. Ni wenye machukizo, waasi, wala kwa kila tendo jema hawafai. Sasa haya ndo maisha ambayo tukiwa na Wakristo tunaowaelekeza tu msile nyama, msile nyama, msile nyama. Hatuwaambii acha uzinzi, acha umalaya, acha kuvaa vibaya, acha tamaa mbaya. Hao watu wanajitenga na nyama, ila wanavaa vitu vya umalaya. Au hata wakila kile walichochinja wao ni kichafu. Yaani mtu akishakuwa na maisha machafu hakuna kisafi kwake. Alimadamu huyu mtu ni mzinzi, hata achinje kuku mwenyewe Huyo kuku ni mchafu kwa sababu maandiko anasema hakuna kilicho kisafi kwa hao walio najisi. Sasa hivyo ndio vitu ambavyo Biblia inakuwa inavielezea, hakuna kilicho kisafi kwa hao walio najisi. Nimalize hapa haraka. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2. Timotheo wa kwanza 4 mstari wa 2 anasemaje? Anasema kwamba kwa unafiki, sitasoma mstari wa kwanza. Kwa unafiki watu wasemao uongo, wakichomwa moto dhamiri zao wenyewe, wakiwazuia watu wasioe na kuamuru wajiepushe na vyakula ambavyo Mungu aliviumba vipokewe kwa shukrani na walio na imani wenye kuijua hiyo kweli. Kwa maana kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, kila kiumbe cha Mungu ni kizuri, wala hakuna cha kukataliwa kama kikipokelewa kwa shukrani. Mstari wa 5, kwa kuwa kimetakaswa kwa neno la Mungu na kwa kuomba.